Hii ni Mtani Online Info na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Leo tuenda kuzungumzia watu ambao hatuko nao katika hii dunia, lakini majina yao mpaka leo yanaendelea kukumbukwa kutokana tu na mambo aliyoyafanya kipindi wapo hapa duniani. Namba 1. Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden ni mtu aliyezaliwa huko Saudi Arabia mnamo mwaka 1957 na kufariki dunia mwaka 2011. Ni mwanzilishi na kiongozi wa kundi la uasi liitwalo Al-Qaeda. Kiongozi huyu maarufu kama Osama bin Laden aliyeongoza kundi hilo la uasi walifanya mambo makubwa sana hapa duniani. Mpaka leo jina lake halitasahaulika vizazi mpaka vizazi. Namba 2. Adolf Hitler ni mtu kutoka huko Ujerumani. Alizaliwa mwaka 1889 na kufariki dunia mwaka 1945. Umaarufu wa mtu huyo ulikuja pale alipoongoza watu kwa mabavu. Alikuwa ni dikteta. Uongozi wake wa mabavu ndio uliompatia jina na umaarufu. Mpaka leo jina lake linaendelea kukumbukwa kwa mambo yake hayo machafu aliyoyafanya kipindi yupo hapa duniani. Namba 3. Martin Luther King alikuwa ni kiongozi wa African America aliyetetea haki zao huko USA. Alizaliwa mwaka 1929 na kufariki dunia mwaka 1968. Umaarufu wake aliupata pale tu alipokuwa ni kiongozi ambaye alitetea haki za watu weusi huko Marekani. Na jina lake kwa mambo yake bado linaendelea kukumbukwa vizazi mpaka vizazi mpaka leo hii. Namba 4. Saddam Hussein alizaliwa mwaka 1937 na kufariki dunia 2006. Saddam Hussein alinyongwa mwaka 2006 na kufariki dunia kutokana na kosa la kuhusika na mauaji ya watu wengi sana hapa duniani. Nadhani huyu watu wengi sana tunamfahamu. Namba 5. Michael Jackson ni mwanamuziki kutoka huko Amerika. Alizaliwa mwaka 1958 na kufariki dunia mwaka 2009. Alikuwa ni mwanamuziki waliyejulikana kwa jina la King of Pop, yani mfalme wa pop. Alikuwa pia ni dancer, yani mchezaji, songwriter, yani mwandishi wa nyimbo. Alifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa pop. Mpaka leo jina lake hilo bado linakumbukwa vizazi mpaka vizazi. Namba 6. Isaac Newton alizaliwa mwaka 1643 na kufariki dunia mwaka 1727. Kwa wale wanasayansi, nadhani jina hili tutakuwa tunalifahamu sana. Jina lake litaendelea kukumbukwa mpaka leo kwa sababu vitabu vyake ndio hivyo vinavyosomwa huko katika elimu ya sekondari. Alikuwa mtaalamu wa fizikia na jina lake ni maarufu sana kwa wale wanaosoma physics, yani Newton Law pamoja na mechanical physics. Namba 7. Nelson Mandela ndo mtu wa kwanza mweusi aliyekuwa rais wa huko Afrika Kusini. Alizaliwa mwaka 1918 na kufariki dunia mwaka 2013. Jina lake linaendelea kukumbukwa mpaka leo, mpaka vizazi vijavyo, kutokana na mambo yake makubwa aliyoyafanya kipindi yuko hapa duniani. Alikuwa ni mtu aliyetetea sana haki za binadamu kwa wale watu weusi, aliyefungwa miaka 20 na kutoka gerezani, lakini bado aliendelea kutetea na kutetea sana haki za binadamu.
Nadhani huyu watu wengi sana tunamfahamu. Namba 8. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Tanzania mnamo mwaka 1922 na kufariki dunia mnamo mwaka 1999. Ndo rais wa kwanza wa Tanzania. Alifanya mambo mengi sana kutetea sana watu wa Afrika na hivyo kusababisha nchi nyingi sana hapa Afrika kupata uhuru. Jina lake litaendelea kukumbukwa vizazi mpaka vizazi kutokana na mambo yake mema aliyoyafanya kipindi yuko hapa duniani, maarufu kama Baba wa Taifa. Hii ni Mtani Online Info. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Chao.